Tutambue ni yapi tunapaswa tuyafanye sasa hapo kwa mchungaji kama wajibu wetu. Hicho ndicho kitu ambacho nataka niseme. Nimebeba huu mzigo ili kusudi tuendelee kuelekezana. Hakuna yeyote aliyeelewa kama hajajifunza. Lazima ujifunze na ndipo utaelewa na mambo mengine. Kama umeshamaliza kuandika hivyo, jambo la kwanza tutaliandika kama unyenyekevu. Unyenyekevu kufanya kwa mchungaji ni kitu cha muhimu sana. Unyenyekevu. Mshirika anatakiwa ajibike kuwa mnyenyekevu kwa mchungaji. Haya tunajifunza sisi ili kanisa likue na wewe uzione baraka zinashuka juu ya maisha yako. Kuna neno moja tunapenda kulisoma kila moja, na hata kwa watoto tunawafundisha, tunawaambia enyi watoto watiini wazazi wenu, ele sijui mfanye nini, lakini Agano la Kale nasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na kuwa na miaka mingi duniani. Tukaona vitu kama hivyo. Kumbe ziko baraka katika hali ya kunyenyekea wazazi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tuandike Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 17. Tunabeba kifungu hicho kimoja. Mtu aliyefika anaweza akasoma vizuri. Napenda tutembee na mtu mmoja, tushirikishane. Mtu mmoja mwingine anaweza akasoma vizuri, tukatembea pamoja. Naelewa katika kusoma kuna mivuto fulani. Mimi nikisoma nasoma vibaya vibaya na sita sita, mara nachelewa, lakini kuna msomi mwingine hata kama hujalifafanua neno unasema hili neno kwa sijawahi kulisikia, ni kwa sababu tu msomaji kasoma vizuri. Asante kabisa. Fungue hiyo Waebrania 13 sura hiyo, lakini mstari ama kifungu cha 17. Kiwa umeshafika tusomee mstari mmoja, hatuchelewi hata vile. Tunapiga mstari mmoja, tunaenda tena sehemu nyingine.
Haleluya. Amen.
Ehe.
Kitabu cha Waebrania.
Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 17. Twende mzee hapo.
Watiini wenye kuongoza
Watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea,
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
kama watu watakaotoa hesabu,
kama watu watakaotoa hesabu. Asante. Tuendelee. Hivi ni vitu tu, si ndio? Usipate shida sana.
Kama watu watakaotoa hesabu,
Kama watu watakaotoa hesabu,
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha,
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha na wala
wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
si kwa kuugua, Maana isingeliwafaa ninyi. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo asubuhi ya leo tunaanza nalo. Tunajifunza pia kutambua wajibu wetu kwa wale ambao wanatuongoza. Ninaomba Yesu ukapata kulibariki na kuliletea fasiri zitakazokaa ndani ya kila moja moja wetu, lakini na kuleta baraka. Asante Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Ninaamini ni nafasi yako Bwana useme nasi kwa njia ya msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Biblia yetu imetuambia tuwanyenyekee hawa watu wanaotuongoza, tuwatii pia hawa kwa sababu wao ndio wanatoa hesabu ya maisha yetu mbele za Mungu. Najua mzazi wa kimwili anatoa hesabu zake za kuelewa familia yangu niandae junia 5 ili kusudi watakula na kushiba mwaka utaisha. Lakini pia na sisi kama wazazi wa kiroho bado tunahitaji sasa Kuwasaidia hawa watu ili kusudi tutaenda tusimame mbele za Bwana na kutoa hesabu kwamba huyu mtu alifanya moja, mbili, tatu, hiki alikifanya, hiki alikifanya. Kwa hiyo hutajitolea mwenyewe hesabu. Yaani hawa wachungaji tunaowaona wamekaa wana kazi kubwa ya kutoa hesabu ya maisha yako wewe, na hayupo mchungaji mwingine. Na siamini kama wewe unategemea kuna mtu mwingine atakayetoka Mwatulole mchungaji atoe hesabu za maisha yako wewe. Mwenye kutoa hesabu yuko mahali hapa, mchungaji ndiye ambaye anajua maisha yako ya kiroho yakoje, yako vizuri kiasi gani au yako tabani kiasi gani, na yeye ndiye anajua namna ya kukusaidia. Japo kuwa tunakutana na watu wengine hawahitaji kusaidiwa, ana tatizo lakini hakubaliani na ushauri kutoka kwa mchungaji. Hata kama Biblia ameshasoma inamwambia msitafute neno kwingine tofauti na katika vinywa vya watumishi vya makuhani. Yeye anaenda kutafuta ushauri huko nje kwanza, na unamharibu ule ushauri, anarudi kanisani yuko hoi, yuko binitabani. Sasa mchungaji anaangalia, huyu kondoo wangu mbona siku hizi hatembei vizuri? Huyu kondoo wangu mbona siku hizi haendi kwenye marisho? Unaona, yeye ndiye anaanza kujua vile ulivyokuwa na sasa ulivyo. Yeye ndiye mwenye kutoa hesabu. Kwa hiyo ana wajibu wa kukemea na kukuambia hapa uko kinyume, hebu nenda hivi, na usije ukamchukia mchungaji kwa sababu ana kazi kubwa ya kusaidia wewe. Moja, ubarikiwe. Cha pili, wewe mwenyewe ufanikiwe maisha ya ufalme wa Mungu. Ana mambo hayo mawili. Kwa hiyo katika mwili hatuna mchungaji kama ni wa sura hiyo kwamba yuko hapa anatamani wewe maisha yako yaharibikiwe. Sasa unaposhindwa kusogea kwa mchungaji na kunyenyekea kwake katika shughuli pengine anazokuagiza, basi wewe unachengana na baraka. Waswahili wenzetu wanasema gari la mshahara utakao unapishana nalo kila wakati. Unyenyekevu ni hali ya mtu ambaye anajishusha. Unyenyekevu ni mtu ambaye anajishusha. Unajua, tunapokuwa tunasimama kama watumishi wa Mungu, unaongoza na wazee, unaongoza na watu, lakini wana kazi kubwa ambao wamepewa na Mungu na wenyewe washuke. Unatengeneza unyenyekevu kwa nani? Kwa mchungaji. Lakini unaponyenyekea, lengo lako nataka nini? Upate baraka kutoka kwa Mungu. Ili Mungu apate kukubariki mpaka ushuke chini ya yule mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema mimi mwenyewe najijua, unajua bana, hakuna haja ya mimi kukaa na hangaika na mtu kama mimi eh? Mimi mwenyewe nitajiongoza. Roho Mtakatifu alishuka, alisema pazia limepasuka, kila mmoja anaenda firi. Hatuna utaratibu wa hivyo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu anayekunywa pombe kiasi hicho, hayupo wa hivyo. Tunayemwabudu sisi, tunaabudu Mungu wa kweli na Mungu aliyetimamu na Mungu ambaye haharibikiwi na mipango na ana utaratibu. Sio kwamba pazia lilipasuka tunakwenda tu. Sawa, lilipasuka, je, umefuatilia? Muulize mchungaji, mbona hapa baba linasema pazia lilipasuka, tatizo ni nini? Au linamaanisha nini hili neno? Atakusaidia. Si kwamba sasa nimekupa uhuru wa kufanya unavyotaka, hata usimsikilize nani? Mchungaji wako. Hapana, bado Mungu anamtambua mchungaji ni wa muhimu na ni mwelekezaji, na bado asipofanya hivyo atapigwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapigwa, maana yeye ndiye atatoa hesabu. Hawa watu nilikupa walisimama vizuri, mbona huyu alienda hivi, huyu alienda hivi, huyu uliwahi kumsaidia? Unajua Mungu alikuwa na shingo ngumu, na wewe ulikuwa na shingo ngumu, hukuwahi kuwasaidia. Kwa hiyo kwa nini mchungaji apigwe aache kukusaidia wewe? Ni bora akusaidie, ukimchukia maisha kusaidia. Kwa ndio kazi ya mchungaji. Na wewe wajibu wako, fanya unyenyekevu kwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyenyekea. Kunyenyekea sio utumwa. Petro akawa chini ya Yesu. Elia alikuwa juu ya nani? Ya Elisha. Elisha akawa chini. Kwani Elisha alipungukiwa? Au unaona nini kilitokea kwa Elisha? Ni kwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alikuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji, mshirika tu, mtoa mawazo mzuri ndani ya kundi la Israeli. Lakini Mungu anaona vile alivyojishusha kwa wale watumishi wa Mungu. Hakuwahi kunena neno baya lolote kwa watumishi wa Mungu. Na mwisho wa siku Mungu anamkumbusha Musa, anamwambia usiogope na wala usiwe na wasiwasi kwamba Israeli itafikaje. Yuko mtumishi wangu Yoshua. Huyu mtu nimesha ujaribu moyo wake, ana unyenyekevu ndani.
Nitampa kazi ya kuongoza hawa Israeli. Kwa hiyo Mungu anataka watu walio na tabia ya unyenyekevu. Acha kujiweka kuwa mtu mkubwa kwamba wewe huwezi ukaambiana chochote. Mimi nashangaa kuna watu wengine kila kitu yani hataki hata atumwe hata kanisani. Yani unajua mchungaji amenituma. Sasa ina maana yeye hajaona hata humo kanisani, akaona mimi tu ndio natakiwa nitumwe. Mfano wakina fulani, hao wanafanya nini? Haya, wewe ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wewe ni nani? Si ni mshirika? Si unafaa utumwe? Sasa je, kama alilala mtumishi wa Mungu akaonyeshwa kitu fulani kwamba kuna jambo nataka nimwambie fulani alifanya, na wewe hutaki, uone kama unapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka mmoja ukaja mkutano katika eneo letu, nikapewa barua mwaliko niwepo pale na kanisa. Nikawaambia hamna shida, tukaupokea ule mwaliko, tukajiandaa kwenda pale. Bado siku mbili ya tatu tuingie kwenye mkutano, na nilikuwa nimeshapata barua nyingine kwenda kijijini. Kuna kanisa lingine walikuwa na mkutano, ila ni pembeni sana. Nikasema kwa vile wametangulia hawa nitaenda hapo. Usiku nimelala, Mungu ananifunulia na niambia hampaswi kwenda kwenye huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hampaswi kwenda kwenye huo mkutano. Nikasema shida ni nini? Lakini ninaambiwa, nikaonyeshwa picha. Wale watu wanaoingia kwenye ule mkutano, mhubiri amesimama. Anapomaliza kuhubiri watu wanaingia pale, wameenda kuokoka, anamaliza kuwaombea, anawaangusha chini kwa ajili ya kuzini nao. Sasa mama moja akaanza kulia, ananiita, mchungaji, nisaidie baba, naomba nisaidie, angalia huyu mhubiri anachonifanyia. Nikasema amefanyaje? Si unaona baba amenishikilia. Nikasema wewe nani alikupeleka hapo? Wewe hukuona huu mkutano sio mzuri? Wewe ulienda tu, kwa nini ulienda wewe hapo? Sasa mimi nikusaidieje? Umeshikiliwa. Suri jipeleka mimi siji kwenye mkutano. Nikamwambia kwanza mimi watu wangu nimeshawazuia wasije hapa. Wewe mchungaji wako alikwambia uje hapo kwenye mkutano, alikuwa hajui? Eti mimi nikawa ninajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu amenifunulia hiyo. Nikawaambia siku iliyofuata sasa kwamba zimebaki siku moja twende, nikawaambia hatutaenda kwenye mkutano, hatuendi. Wakasimama. Sasa mchungaji, sasa na wewe ndio tatizo lako sasa. Unaona sasa mchungaji, hapa tulikuwa tumejiandaa, waimbaji wenzetu walikuwa wametusubiri kwa hamu. Jamani hapa wengine wameandaa sare. Unajua sasa mchungaji, sasa baba mambo gani haya? Hata kama wamekuuzi baba, wale ni watu tu, unajua wale ni binadamu. Sisi twende, tuko kiroho sisi, wao tuwache na matatizo yao. Yaani akaanza kunifundisha tena mimi. Unajua Mungu anapomzuia mtu hataki Mungu aanze kueleza maelezo marefu. Yeye akisema hapa sitaki, amesema hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala lingine, wewe ni mchokozi. Usipoangalia na wewe kama mtoto utaondoka unalia mbele za Bwana. Kwa sababu hataki kusumbuliwa. Biblia inasema yeye anatuwazia mema na wala sio mabaya. Lolote ukiona anakuzuia Mungu, ujue amekuwazia jema. Kuna baya lilikuwa linakuja mbele yako. Wengine akasema, sasa kwa vile ni mchungaji amesema basi acha tuache. Wengine wakapeleka taarifa kwa yule mchungaji. Baba, sisi hatutafika kwenye mchungaji. Baba, tuna mchungaji hapa ni Bwana Ndoto. Sijui kaota ndoto gani. Katuambia mkutano eti haufai. Tuliwaambia huyo mchungaji wenu huyo ana matatizo huyo. Sisi kwa kweli tutakuja tu. Wenyewe tu wamesema wanaenda kuna kijiji kingine. Waende tu, sisi tu. Wakakubaliana watu kama watano. Watu walienda kwenye ule mkutano. Nikaenda na wale waliokubali. Sasa tulipokuja kutoka kwenye mkutano, wale wote watano wakawa ni wagonjwa tabani. Hoi. Unajua wakawa hoi. Mmoja, wawili walikuwa ni wajawazito. Kujifungua kwao kukawa kunahitajika kabla ya wakati. Wajifungue. Sasa wakaanza, mwambie mchungaji aje usiku. Hawakumwita yule sasa waliyepeleka taarifa. Wananiita sasa tena mimi.
Unaona? Na mimi nikaenda, unajua wachungaji tumepewa roho, umekasirika lakini bado unaenda, tutafanyaje? Ili ni litoto na lenyewe limeharibikiwa lakini linaumia sasa. Nikaenda tu ule usiku nikamshana na mama, twende. Tumefika pale kukuta yule mama anahangaika ajifunge, tunasema ndio wakati wa kuzaa. Hapana baba, yani ilikuwa bado miezi 2, na mimi niko ninashangaa kuzaa hazai, yuko anahangaika tu hapo. Tukaanza kuomba kuanzia ile saa 2 mpaka saa 8 za usiku. Yule anaenda kufunguliwa asubuhi asubuhi, ndipo anasema baba, namshukuru Mungu kwa kweli. Nikawaambia shida yenu nyinyi ni wagumu kuelewa, hivi vichwa ni vigumu kweli, ila mna bahati kwa sababu Yesu wetu hajatuelekeza wachungaji kuwa tunawakoa konzi. Angelikuwa ameshatuambia nyinyi walimu mwe mnawacharaza wengine hapa leo, ningemaliza kuombea zamu ikafata ya kulia kwa bakora, alafu ndio naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wagumu kweli. Yule mama mwingine naye sasa usiku naye analia, na yule mama mabinti zake tunasali nao na wenyewe, ipo siku nitakuja naye mmoja. Yule mama amehangaika kweli, na siku nimealikwa kwenda kwenye harusi, kuna dada yangu pale Katoro kwa Maremedadi pale. Sasa walikuwa nafunga ndoa pale. Sasa akaniachisha na kwenda kwenye sherehe ya dada yangu, nimekalia huyo mshirika tu kuangalia, tunaomba, damu zinatoka. Yaani mpaka nikajiuliza na nyama nimeahirisha kula. Huyu huyu tu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hiyo shida? Nikasema washirika, nikasema Mungu, kama ndio mzigo ulishakatupa, unatuachisha mambo mengi mazuri. Nikumbuke tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona hizo shida ambazo watumishi wanapata, sio mimi tu, najua sio peke yangu. Haleluya. Yule mama kama saa 8 za usiku, yani amesukuma, ametoka damu nyingi, halafu inatoka kiumbe kama bata. Ndio tunapiga ile picha, yani unavyoona muundo wa bata, nyama ambayo ina muundo kama bata vile, yani alilishwa nzima nzima hivi katoka. Ndio akasalimika kwa wiki moja na iliyofuata ndio akajifungua katoto anakaita Neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ametusotesha. Tatizo, mchungaji bwana naye ana matatizo yake. Jamani, mchungaji ana kazi kubwa, anakuwazia mambo yaliyo mema. Na kwa dunia tulionao sasa hivi sio ile ya jisokasoka tu, unaenda tu hilo kanisa likoja, unaingia tu hilo kanisa leo unaenda tu. Hata mimi nilishaga jifunza hapa, nashukuru nimepata kibali hiki cha kuwepo kwenye madhabahu, lakini na mimi nishaga waambia kama zipo hakuna madhabahu, watu wameshaharibikiwa. Nina mtumishi mmoja hapa alikuja, tumetengeneza urafiki, tukaendelea naye, miaka zimepita, lakini majuzi akaja ananitembelea, na mimi nikajua ni kama yule wa zamani. Kahubiri, kahubiri, kamaliza kuhubiri, kaita watu. Bahati nzuri binti yangu pale Neema, mlikuwepo? Anamaliza kuenda kuombea, sasa watu anaanza kuwachimba mijeki mpaka adondoke chini. Yaani mpaka washirika wanaanza kukimbia, wanakuja kwenye miguu yangu, baba tusaidie tu, wewe ndio tuombe. Anakabwa shingo hivi, anabinywa hivi kama alikuwa ameiba au amekabwa na kibaka hivi. Nikasema huyu baba ameshaanza maombi gani haya? Mbona sio yule wa zamani yule? Nikasema hii ni shida imeingia. Tatizo ni nini? Nilifuatilia hiyo, nikawaambia jamani, muwe makini. Watu wanaokuja ni marafiki. Usizani alivyoenda amepotea miaka miwili mitatu anarudi yuko vile. Na nyinyi muwe makini. Muwe mnajiandaa. Muamini wachungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muamini mchungaji wenu, na hilo na kuongezea na kuchomekezea. Haleluya. Nilipokuja kufuatilia ni mwaka huu tu. Nimefika pale nakuta yule mchungaji kasi ile kanisa kafukuzwa, sijui akatumia madudu gani, sijui alikamatwa na uzinzi, fanya na nini, ameshatolewa kwenye ile kanisa. Yuko hapo Mwaturore hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekuwa na marafiki wengi, na Jumapili iliyopita nilikuwa kanisa la Pefa. Kuna mtumishi mmoja askofu pale alinihitaji niwepo pale. Wanakuwa ni marafiki. Lakini unapoenda unakuwa unawaangalia hawa wako vizuri.
Lakini sasa mnapopotezana wanabadilika, wanakuwa watu wa ajabu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na wewe, na hii ni kazi ya mchungaji. Ukiona anakuzuia, anakutakia mema. Kwa hiyo wewe kazi yako jifunze kuwa mnyenyekevu mbele za nani? Maana ndiye mwenye kutoa hesabu ya maisha yako. Kama singekuwa hivyo, wewe singelikufaa kitu. Maana yake kwamba wewe huwezi ukajiombea kila kitu. Wewe ndio mshirika, wewe ndio mchungaji, wewe ndio unasema utajisimamia. Hapana. Na nani atatoa hesabu yako? Bado ni mchungaji. Huyo ndio mwenye kazi ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo? Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Tusije tukaharibikiwa. Nimesha kwambia unyenyekevu ni hali ya mtu anafanya nini? Anajishusha. Anakuwa kama mdogo lakini ni mtu mkubwa. Na unapojishusha maana yake tegemea kupokea baraka. Haleluya. Ziko baraka zitakuja. Ukipendwa na baba ni kwa sababu baba akikutuma unafanya. Ataanza kumwambia mama, sasa unajua tumenunua ile nyumba pale nani Mwabasabi, tumenunua nyumba pale Mwanza tumenunua, tumshirikishe mtoto wetu, anajua hili bado tutakosea sana. Maisha haya ni maisha, tunaweza tukapita. Tumwambie mtoto wetu. Anaita mtoto, jamani, mtoto wangu kuna eneo tumenunua, ili eneo nitakuchukua siku moja nikupeleke ukalione. Sawa mwanangu. Kwa hiyo mtoto anatembea anasema sisi tuna viwanja mahala fulani, tuna mradi mahala fulani, tuna mradi. Nani akamwambia? Baba yake, kwa sababu alijifanya kuwa chini yake, akajinyenyekesha, na ndipo anaweza kula yale manono. Tofauti na hapo, mtu anaweza akaachwa tu hivyo hivyo, anasema tungelipeleke hili toto nalo shida, nilijinga, tatizo hili ndio hoi kabisa, litatusababishia na matatizo, tumwache kama alivyo. Kwa itakuwaje? Mungu anajua. Maana yake kwamba yoyote atakayedaka atabeba, kwa sababu ya ujinga wa mtoto. Kwa hiyo Mungu wetu ana hazina nyingi, anahitaji tuonyeshe unyenyekevu, na ili tuonyeshe unyenyekevu ni kwa wale ambao Mungu amewaweka mbele yetu, na ndivyo tukawa tumemfanyia Kristo. Tutaziona hizo baraka. Haleluya. Na kitu kingine ambacho nimekisema hapo, Biblia imesomwa ikasema hiyo ndio inasababisha na moyo wa mchungaji awe na furaha. Haleluya. Unajua kuongoza watu wanaojishusha, unasikia furaha, unasikia amani, unaanza kujielewa kweli, mimi Mungu amenipa thamani ya kuitwa mchungaji, na hawa watu wananielewa mimi kama mchungaji wao, na unasikia furaha na amani. Kwa na mimi najisikia hivyo furaha. Kwanza nikitaka kusafiri na watoto wengine wanasema, babu nataka kwenda wapi? Naenda, hebu subiri kidogo, ananipa angalau kahela, ninaondoka. Nimekuja hapa tumemaliza kikao majuzi, lakini nilipoenda tu nafika njiani nakutana na mke wangu amebeba katoto kanaumwa kako hoi. Kasema na wewe, mimi nimekupigia simu kaona, na mimi nikiwa kwenye kikao mimi sipokeagi hata simu, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa turudi, tukageuza tena usiku. Kwa hiyo Geita mimi nimetoka saa 7 za usiku ndio naenda nyumbani. Tufika tunapumzika, asubuhi kumekucha, kuna mshirika na yeye hivi mwenye mawenge mawenge hivyo kafiwa katoto. Tukaenda hapo tena. Wamenifuata saa 11, bado umechoka, umefuatwa tena saa 11. Amka baba, yani hapa kuna matatizo. Sasa kweli wachungaji tuwe tunawashirikisha kwenye matatizo tu. Haya, twende mbele. Tunataka tuzione baraka kupitia kwa watumishi wetu. Unyenyekevu ukikosekana hufuata dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutokea tu dharau. Unajua unyenyekevu kuna kitu kinaitwa utii, unakuwa ndani ya ule unyenyekevu. Na mtu aliye na unyenyekevu maana yake kwa haraka ni mtu aliye na utii. Kwa sababu mtu aweza kafanya anayoelekezwa kama hana utii, lakini kwa sababu ana utii ndio maana anafanya kile ambacho anaelekezwa. Na tunapozungumza unyenyekevu ni hali ya mtu ambaye inamkaa ndani, hata kama ameagizwa utii wake anafanya katika hali ya kufurahi na kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo vinafuatana vitu viwili, utii pamoja na unyenyekevu. Kwa hiyo tembea katika hilo, utambue ni la muhimu sana, na wewe utafanikiwa. Haleluya.
Tunaangalia jambo la pili ambalo utanukuru ama kukoti hicho kifungu kinachosema utii, ambacho ni hapo hapo Waibrania. Tulisoma mambo mawili na usiyaache, na ndio maana nimeyataja utii pamoja na unyenyekevu, kwa sababu tayari unyenyekevu nao ni kitu kingine nilikielezea. Utii ni hali ya mtu kufanya sawasawa na alivyoelekezwa, hakosei, habadilishi. Huyu ni mtu ambaye tayari ana utii ndani yake, yaani hawezi akakosea, habadilishi. Sikiliza, mtu mmoja aliyekosa utii ni mfalme Sauli. Kaambia nenda kaangamize utawala wote wa Ai, piga wote, wa kike wa kiume, kondoo, mifugo, kila kitu teketeza. Yeye alipoenda, kondoo aliyenona, ng'ombe aliyenenepa, huyu mbuzi amekonda. Ndivyo Mungu alimwambia. Haya, anarudi na zizi, anapeleka nyumbani, anasema anaenda kumtolea Bwana. Samueli anaenda kumuuliza, hivi ndivyo Bwana alikuagiza? Haya ndiyo maelekezo alikupa? Mshirika mzuri anayependa kuwajibika vizuri kwa mchungaji ni yule anayefanya kila ambacho mchungaji wake amemwelekeza, habanduki, haondoki hapo kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumbani kwetu nimeishi na babu karibuni, karibu karibu sana tulikuwa na tunaishi na babu. Babu alikuwa na mbwa wawili, alikuwa na simba, alikuwa na chui, au alikuwa ni mbwa wawili, na walikuwa na majina pia ya Kiruga. Sisi ni Wanyaheru, watu wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu ni Muha wa Kibondo, lakini babu kiza mama ni Mganda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi niko mchanganyiko mchanganyiko, lakini lugha ninayojua sana kuiongea ni Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi sasa kukaa na baba yangu hapa, nitakifahamu tu, nitakuwa na mdandia dandia tu, tutaelewana. Nitakuwa natembelea kwake na chenye nahitaji nikisha kielewa niwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu babu akawa na wale mbwa alikuwa amewaita Kiruga. Sasa hata ningelisema ile Kiruga haitasaidia sana kwa sababu huielewi ile, si ndio? Niache hiyo. Halafu hizi lugha Mungu alipoziweka, zingine ukiongea unakuwa umekosea kabisa, umeharibu. Sasa sitaki niharibu, niseme tu aliziita Kiruga. Sasa yule mbwa alikuwa ameshapewa maelekezo, anaambiwa babu akileta nyama anaiweka pale, anamwambia simba, hii mboga nimeweka hapa, angalia kuku asiwepo mtu wa kugusa, chunga watoto wanaoweza kuharibu na wanaochezea karibu hapa, zuia. Yule simba kazi yake analala pale, anatulia. Sasa kuku atakayejipitisha hilo eneo, kuna hatari ya ukuta na yenyewe imekuwa mboga. Anafata maelekezo, si ndio? Kwa hiyo aliwahi kuua jogoo mpaka babu akaja akasema, jamani, hii umbwa hii. Sasa wewe simba, nilikwambia uchunge tu, na huyu kuku wangu umeua. Umbwa yeye alikuwa anamwangalia tu, maana anajua mimi hapa mzee ninafuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtoto wa kupita hilo eneo. Ukitaka sasa uharibikiwe, pita hilo eneo. Ukiona babu ameleta nyama pale, amekabidhi yule mbwa, wewe pita mbali. Nilijifunza kwa wale mbwa, japokuwa alipofariki na wale mbwa walichukua kama majuma mawili, wote wakafa, hawakuishi tena. Sielewi alikuwa amewapa nini, au na wenyewe walipatwa mawazo, presha ilipanda, sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe tu unapatwa presha. Unajua kuna watu hata hawajui kufuga hata paka. Anapaka mle ndani, kazi yake tu akimkuta kwenye meza, tena wanapigaga kichwani kabisa hivi. Wewe paka na hapo umezoea, anapiga. Sasa yule paka hawezi kukaa pale. Kwa yule mbwa naye alipatwa mawazo, hakuna wa kumhudumia, kwa sababu babu alikuwa ananunua hata kilo 2 anawagawanya.
Kwa hiyo alikuwa anawatunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika mzuri ni yule ambaye anasimama katika yale maelekezo aliyopewa na nani? Na mchungaji wake, kwamba naomba ufanye hivi. Moja ya kosa alilolifanya ni Adamu. Adamu, ukisoma kitabu kimoja cha Mwanzo, japokuwa kwamba hatuwezi tukakisoma kulingana na muda wetu huo. Mistari ni mingi sana. Ama kwa faida yako andika ile Mwanzo 3 mstari wa 9 hadi 24. Hatutasoma hizo zote, tusome tu mistari michache. Tusome mstari wa 20. Tumeruka kabisa hapo.
Amen. Biblia inasema, Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mama yao wote walio hai.
Yeah. Ehe. Ndiyo.
Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Ehe. Akawavika.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu,
Akasemaje? Basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
kwa kujua mema na mabaya,
kwa kujua mema na mabaya,
na sasa asije akanyosha mkono wake
asije akanyosha tena mkono akagusa yale matunda,
akatoa matunda ya mti wa uzima, Akala, akaishi milele.
halafu akafanyaje? Akala, Akaishi milele. Umetosha. Maana yake ni baada ya kuwa amekosea agizo la Mungu, walipokuwa wamepewa utaratibu. Unajua Mungu wetu ana utaratibu, amepanga vitu ambavyo anatuambia hapa mtagusa, hapa msiguse. Sasa wewe unapoenda kinyume, umeshindana na Mungu. Na ukishindana na Mungu, Mungu hana masihara na hana michezo na hajaribiwi. Maana yake aliambiwa, kwa sababu ulikula yale matunda nilikuzuia, utakufa kama nilivyosema. Lakini pamoja na hayo Mungu akatengeneza utaratibu wa kumfukuza kabisa atoke. Na anasema neno moja, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Kwa namna ipi? Ni kwamba ameamua awe na madaraka, awe mtu wa kujitegemea, awe mtu wa kujiamulia kama Mungu anavyojiamulia mwenyewe. Kwa hiyo amlingane Mungu. Sema huyu aondoke kwenye hiyo bustani, asije akagusa yale matunda halafu akarudi tena kuwa na uzima. Kwa huruma zake Mungu akawatengenezea na majani, akawavarisha, akawaambia haya, safari njema, nendeni mkajitawale, mkajimiliki, mkafanye mnachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha magumu. Acha niwape kitu kimoja. Nimezaliwa nikakua, ninalishwa na baba yangu. Nimeendelea hayo maisha, mwishoni naanza kuambiwa na baba. Akinikuta nacheza, tunacheza, ananiambia, na wewe unacheza? Umeshakuwa mtu mkubwa mrefu kiasi hicho, bado nafanya mambo ya kitoto. Alafu nasema, kumbe na mimi nimeshakuwa. Ndio akili zinaanza, kumbe na mimi nimekuwa. Na wewe umeshawahi kuambiwa hivyo. Lione unacheza kama vile litoto, uone hata aibu. Ndio wakati wa kujua, kumbe nimekuwa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yakaendelea, nikajua kumbe na mimi nimekuwa. Sasa siku zilizoendelea, mzee tukiwa tumekaa nje pale, akasema, sasa wanangu, mimi nawashangaa, bado mnakaa tu mnamfuata fata mama yenu humo jikoni, yani mara mko hapa humo ndani ndio mnabanana tu humo, hamwezi hata mkajenga kajumba jamani. Sina wewe umeshakuwa ungelijenga hata kajumba kadogo. Nikaanza kusema, sasa kwani kazi ya kujenga nyumba si ni baba? Sisi ni familia, tunatakiwa tuishi, tukae. Hatunaanza kuambizana tena kujenga nyumba. Unaona? Nikaanza kuwa ninaishi na mawazo. Nikimwangalia baba akiwa amekasirika, nahisi anataka kuniambia tena nijenge nyumba. Sasa nikaona hii sura ili niiondoe, ili nione baba anafurahi, nianze kufata miti, nijiongeze, nijenge nyumba. Nikaanza kuleta miti. Mti wa kwanza, mti wa pili, wa tatu, mzee anakuja, anatoka kazini, sema na haya mamiti.
Sema si ni Moshi ameleta. Ha? Hapo safi. Kijana wangu, hiyo ndio vizuri. Ha, umebuni. Umeshakuwa bwana, jenga pata kajumba, kawepo hapa toka tunaweka hata mbuzi, hata nani. Kasema haya, na nikaanza kujenga, najua kumbe najenga ya mbuzi. Kaanza kujenga. Namaliza, namwambia baba, wale mbuzi tunaweza tuka humo ndio tarara wewe. Hiyo ndio nyumba yako na umejenga. Ijapokuwa umejenga vibaya vibaya, lakini hiyo ndio nyumba yako na wewe ndio umekuwa sasa. Nimeishi hiyo nyumba siifurahii. Nimeendelea, natamani sana vyumba alivyojenga baba. Basi nimeishi tu hayo maisha. Ngoja nikwambie kwa ufupi. Umefika wakati maisha yakaendelea kuwa magumu mahali pale nyumbani. Mara unaambia nunua kabutura na wewe, tafuta suruali bwana, unatuaibisha hapa nyumbani. Sio na, yani mpaka misukosuko nikawa sina hata amani. Kila kitu sasa nikaanza kuona nimebakiza labda kura. Nikaanza kufikiri sasa nitafute tu hata na mke. Sasa nimebaki jambo gani? Mara kuvaa, mara kufanya nini? Yaani nilikuwa nimeshazoea kale kahari tu, kakuletewa kabutura, unaletewa sheti, unaletewa chakula, una nyumba. Sasa hivyo vitu vyote vilivyotengenezwa nikaona mzame ni mizengwe hii. Ni bora nitafute tu hata mke na mimi nijitegemee. Kumbe bwana ukipata mke ni majukumu mengine. Nikaenda nikachumbia, nikasema sasa baba atanielewa. Mambo ya nani nitajitegemea. Nikapata mke nikaleta nyumbani. Nilipoleta nyumbani mzee akasema safi sana mwanangu. Sasa wewe umekuwa mwalimu. Wewe kuanzia leo utakuwa mwalimu mpaka unaenda kaburini. Hawa mama natakiwa ni kuelekeza, kumwelekeza, kumwelekeza mpaka unaenda kaburini unaelekeza. Hutakiwi kuonekana siku moja umechoka. Hiyo ndio kazi umejitafutia. Basi nikasema haya ni maneno ya mzee. Nimeoa mtu mzima nitaanza kuelekeza naelekeza. Haya maisha yalivyoendelea nikaanza kulionja joto. Naambia mara tumbo linauma, naambia mara huku imekuwa hivi, mara sasa nipeleke huku, mara sasa leo siwezi kuamka, mara basi shida zikaendelea kuwepo. Mwishoni nimepata watoto mmoja, wa pili, wa tatu hivyo. Mwishoni nikazoea, nikasema haya ni maisha tu, acha nikae. Lakini kweli nikaanza kuona jasho linanitoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hicho kitu kwamba Mungu anapokuwa anatulea, anatutunza, anatulisha, yani waliona kama vile hayo maisha ni simple mno, hata wenyewe wanaweza tu. Yani hakuna haja, yani hata Mungu awafukuze kwenye, yani hakuna shida. Na ninataka niwaambie kwamba jifunze kunyenyekea, jifunze kumtii mchungaji, ili na wewe kesho Mungu akikuinua ukasimama katika utumishi upate watu ambao watakutii lakini watakunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio itakuwa pumzi. Mara nyingi makosa tunayokutana nayo sisi kama wababa, ukifikiri sana, ni sehemu ya matunda tuliyowahi kuwafanyia hata wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usilaumu. Fika mahala tu ukiona katoto kana kuchanganya, jaribu ufikiri huu korofi wake katoto kametoa wapi? Si ndio? Ukijiuliza vizuri nasema, yaani huyu mtoto huu utundu ndivyo nilivyokuwa mimi. Nilimsumbuaga mzee. Sasa sema jina lako Bwana libarikiwe. Kunipa katoto ka hivi basi naomba tu nisamehe kwa sababu na mimi nilikuwa hivi. Hii hali sikae ndani ya huyu mtoto. Anza kubeba kazi na mzigo wa kumuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tujifunze kuwa watu watiifu, na hapa ndipo tutaziona baraka. Tofauti na hapo basi utakuwa hapo tu kanisani upo upo tu. Haleluya. Lakini hutaziona baraka zozote. Utakuwa ni mtu wa kukaa kanisani na mwenye kulaumu sana.
Hili kanisa, yani mchungaji ana upendeleo, anawaangalia tu wakina fulani, wengine baba hatujali, anatuona kama soko la Mwaturore. Yani jamani, au mchungaji tena hata mke wake bana tulikutana naye akusalimie. Sasa wewe unataka, wewe ndio ulitakiwa umsalimie au yeye anapiga bure? Yani washirika siku hizi wanataka ukiteremka mchungaji piga bureki, mshirika wa kwanza, habari zako mshirika. Anaenda tena akiona na Susana mbele apige breki tena, habari zako Susana, Suzi, umelalaje? Hii ndio kazi yake kweli? Huu ndio wajibu wake? Au wewe ndiye mtoto unatakiwa ufike mara, baba mchungaji, najua uko salama, ongera, salama nyumbani, najua una majukumu, ubarikiwe baba. Na tena anasema kumbe na Suzi aliniona, abarikiwe sana, kumbe ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ambayo tunapaswa tuifanye katika hali ya utiifu. Taona mchungaji anakushirikisha mambo mengi. Mwanangu, hebu na wewe simamia hiki, mwanangu, hebu fanya kazi hii hapa. Utaanza kuona baraka zinatembea kwako. Jifunze kuwa na hali hiyo. Tukimbie haraka hapa, ninajua kabisa muda wetu unabaki kama dakika 10 tu hapo, kwa mujibu wetu tunavyopenda huko nyumbani kwetu saa 6 kuondoka. Tuangalie kitu kingine hapa cha pili, cha tatu, namba 3. Tulitoka kwenye utii tunaingia namba 3, kuwa kumwamini mchungaji wako. Sawa? Tunapaswa kuwa watu tunaoweza kuamini wachungaji. Sawa jamani? Kuna mtu mwingine tatizo lake anaenda kwa mchungaji fulani, anaenda namueleza. Yaani hata kama ni wa PAG mwenzio, ni mchungaji wa PAG, kuna vitu vingine tunza basi, ni vya kwako, ni vya hapa nyumbani. Haleluya. Sio unatoka hapo unaenda, baba pastor upo baba eh. Za huku mnaendeleaje? Safi. Vipi huko kwenu? Na sisi tuko huko bwana na mzigo hiyo mchungaji huyo mzee bwana. Yani kwa kweli ni shida. Shida tena nini? Bwana si unajua masheria yake mengi mara achana na vitu kama hivi. Na haya ndio matatizo tunayapata hata kwa wamama wengine. Anaenda kwa mpendwa anamwambia tatizo la ndoa yake. Anaenda kwa mpendwa mwingine anamwambia tatizo la ndoa yake. Hebu jaribu ufikiri, utakapomaliza hiyo kazi yote ukatue nyumbani, utakuwa umeenda na shilingi ngapi? Jaribu ufikiri. Hao watu watakuwa wamesaidia lipi? Si umeenda kujianika tu wewe mwenyewe. Unaona vipi kama ungeliondoka ukaenda kwa mchungaji, baba mchungaji, na tatizo 1 2 3. Mchungaji ana mambo mawili, atakupa ushauri wa kimwili, lakini pia atasema mwanangu, hili kwa kweli ni jaribu, lakini pamoja na hayo Bwana anaweza yote. Paulo anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Usife moyo, hebu simama, mimi niko pamoja na wewe, tutaomba pamoja. Sawa? Ijumaa tutakuwa kwenye maombi, halafu tukimaliza maombi wewe ubaki. Unasikia mwanangu? Hiyo ndio kazi. Mchungaji unamshirikisha, unamwambia, huyo ndiye atabeba ule mzigo wako. Ataanza kuomba, wanajua wawe pamoja na mama mchungaji, tuko pamoja. Mtu mwingine ukimwamini mwingine tofauti na mchungaji, yaani ni sawa na kwamba unapoteza wakati kabisa kabisa kabisa. Nataka nikwambie, utatembea siku zote huko uchi. Haleluya, huko uchi kabisa. Mwambie mchungaji. Tuangalie kitabu cha Wakolosai ile sura ya 4 mstari wa 2 na mstari wa 3. Mstari ni miwili hapo. Mtumishi wa Mungu hapo, tusomee Wakolosai. Wakolosai ni namba 3.
Wakorosai.
Nimeruka pana, ni Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Tusomee Nyakati hapo. Tuko kwenye jambo la 3, si ndio hapo? Kumwamini mchungaji.
Mambo ya Nyakati,
Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20, mstari 1.
Nyakati wa pili 20:20.
Ndio.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wanatoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akatoka na waambia hawa watu,
"Nisikieni enyi Yuda
nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
na nyinyi wenyeji wote wa Yerusalemu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Pia muamini na manabii wake, ndivyo mtafanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Barikiwe sana. Kuna mambo mawili. Ukimwamini Mungu, yani katika maisha yako utakuwa umetembea kwenye njia sahihi. Haleluya. Unajua kutembea tu kwenye njia sahihi kwamba hii njia sijapotea, lakini hujui unachokifata, ila ni njia ambayo hujapotea, unatembea ni njia yenyewe kabisa. Katika kumwamini nani? Mungu, ni njia sahihi. Lakini kuna neno lingine nasema kufanikiwa. Wangapi hawataki kufanikiwa? Kufanikiwa. Tunaweza kusema kwa pamoja, hebu tuseme kufanikiwa. Kufanikiwa kunatokana na kuamini wa nani? Manabii. Lakini kuthibitika au kuwa katika njia sahihi na ya kweli ni katika kumfuata Mungu na kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kuenda ama kuelekea kwenye njia iliyo sahihi. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu anaitwa na Mungu, lakini kuitwa na Mungu bado huyu Ibrahimu alitangulia kufikiri. Alimfikiria Mungu. Na alimfikiri Mungu kwa namna ipi? Kwamba huko mwanzo wazazi wake waliabudu miungu, waliabudu haya mavinyago, waliyatengeneza kama Mungu. Sijui alikuwa ni Wahindi, sijui ni watu gani hao, yani ndicho wanachokiabudu. Sasa huyu baba Ibrahimu akasema hapana, huyu Mungu tunayemwabudu kwenye hii familia ni Mungu gani? Na kazi alikuwa amepewa Ibrahimu, kila asubuhi na mapema wazee wameenda kazini, yeye ndio mwenye kazi ya kubeba ule mzigo wa ile sanamu, Mungu wao, Mungu wa ile familia. Anapeleka nje, anafika, anafanya nini? Anaweka pale. Sijui alikuwa anakausha, sijui usiku alikuwa anarowana, hatuelewi. Sasa huyu Ibrahimu akaanza kusema, huyu ni Mungu gani? Kila siku tunahenyeka kumbeba. Yaani kila siku tunabeba, tunabeba, tunapeleka hapa, tunaenda hivi. Ina maana huyu Mungu gani ambaye yeye hata macho haoni mlango? Ni Mungu gani ambaye miguu anayo hawezi akatembea? Huyu ni Mungu gani huyu ana mikono hawezi akafanya hata mwenyewe? Ibrahimu akasema hiki kibarua hiki, mimi siwezi. Sema siwezi nikaenda na kazi ya hivi. Sasa anafanya maamuzi gani? Anasema hiki kibarua ili kikome lazima niiharibu hii sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila ya hivyo nitaendelea kutumwa kuwa nabeba, naingiza, natoa, naingiza, naanua kama udaga. Kachukua ile sanamu, kata vipande vipande vipande, tupa hapo. Alafu akawa ameondoka. Maana alijiuliza, na utambue hawa watu Waebrania walikuwa na asili ya Kiarabu. Yaani kama ukisha kosea wakija, yaani dawa yao ili wakusaidie ni kukukata kichwa. Kwa hiyo Ibrahimu akatambua hili ni kosa tayari. Kumvunja Mungu wa familia, yaani sheria iliyopo na hukumu iliyopo juu yangu ni mimi kufa. Sasa siwezi nikaishi hapa, ni bora nianze maisha ya kimbia kimbia, naenda huku naenda kule, hakuna kingine. Ibrahimu akachora. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa watu anatoka kazini anakuta Mungu wao amededi, si ndio wazinza wanasema hivyo? Sasa akasema sasa imekuwaje? Baba wa watu anafika anaanguka chini, na wanasamini kweli ile miungu ile misanamu ile. Kaanguka chini yule mzee nusu apigwa nani pressure. Chini pu. Akaanza kulia anasema jamani, Mungu wetu ameharibiwa leo, Mungu ameharibiwa. Halafu anaongea maneno haya anasema, lakini najua si mwingine huyu ni Ibrahimu huyu. Najua ni mtoto mkorofi mtukutu huyu. Ndiye kwanza yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Tera anasema asakwe huyu kijana apatikane. Kijana Ibrahimu ameshafanya nini? Amekimbia. Mungu akasema nawataka watu kama hawa. Yeye anatafuta njia ya Mungu. Sasa ili asipitike lazima, ili afanikiwe lazima pia akutane na sauti ambayo inaweza kaongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akajitokeza akamwambia Ibrahimu, mahala ulipo hapo, toka kwenye nchi ya jamaa zako.
Maana utakufa. Nataka nikupeleke nchi ambayo nimekusudia, na wewe ukawe mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawe mkamilifu, na wewe utafanikiwa, utabarikiwa, utakuwa ni tajiri hujawahi kuona, na utakuwa na watu wengi wengi wengi, na wala usiogope. Ibrahimu aliposikia sauti, anaondoka, anaenda nchi nyingine, anamchukua na ndugu yake, mtoto wa kaka yake, wanaondoka, wanaenda kuishi maisha tena mengine ya kumtegemea Mungu aliye wa kweli. Lakini sauti ya Mungu iliyozungumza naye ndio ilimfanya afanikiwe. Haleluya! Na wewe sauti yako ya kuleta mafanikio inatoka katika kinywa cha nabii wako aliyewekwa mbele yako. Ndio Mungu anamtumia kama sauti, hakuna mwingine, hayupo. Huyo ndiye mwenye kukubariki. Haleluya. Wakati mmoja Yesu akiwa anashughulika, anatembea tembea, mara hao watu wenye ukoma, na nyinyi hili grupu lote mnaenda wapi? Baba, si unajua si tulishagatengwa, mikono ndio iko hivi, tutafanyaje baba? Kwa hiyo mnatakaje? Sina sisi tukumbuke, utuponye na sisi. Akasema basi nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanaondoka wanapiga hatua, ukoma unawaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natafuta nini? Utii. Baada ya utii wamekubali kwenda kwa nani? Kwa kuhani. Kama umekubali kwenda kwa kuhani, umeenda kwa Bwana. Haleluya. Wale watu walipona au walibaki na ukoma? Walitakasika, si ndio? Lakini waliporudi, walikuja wote? Sielewi. Lakini waliporudi, hata kama ni mmoja, aliwaambia nenda ukafanye kama nilivyomwamuru Musa, kutoa sadaka kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoe nini? Na yeye sadaka. Hakusema zileta hapa sasa mimi nimekuponya. Mimi najua yuko sauti yangu, nenda kule kwa kuhani. Wakapeleka sadaka kama alivyoamriwa Musa kwa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo watumishi ni wa muhimu sana, lazima tuishi katika hali ya kuwaamini. Haleluya. Ukitaka uchengane na baraka, acha kumwamini mchungaji, amini watu wengine. Lakini unaishi hapa alafu naamini huko nje, hutafanikiwa. Mwamini mchungaji. Hiki ni kitu ambacho linakupatia. Lakini hebu twende sasa, jambo la nne ni kumwombea mchungaji. Kuna watu hawana tabia ya kumwombea mchungaji. Yaani wao wanajua ni kuwa wanafika tu, baba mchungaji, nikumbuke kwa maombi baba, nikumbuke baba. Yaani yeye kila anapopita, baba mchungaji na mimi nikumbuke. Sasa tangu anatoka kwake anafika hapa, watu 10 wameshamwambia wote wakumbuka wakumbuke. Yeye anakumbukwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina wewe mkumbuke. Una wajibu wako na wewe wa kumwombea nani? Mtabaki mnasema unajua mchungaji wetu hana upako, sijui hana nini, yaani sijui kakaukiwa, sijui kaishiwa, sijui ni mkavu mkavu. Ni wewe unamsababisha awe mkavu mkavu, kwa sababu wewe shida yako huyu angali wewe ile kanisa lote, huyu anarundika pale kwa mchungaji, na huyu anabeba anaweka kwa mchungaji, na huyu analeta anaweka kwa mchungaji, huyu yeye amekosa chapati ndani, huyu naye anasema mimi ni hedi kila siku usiku, mwingine anasema bwana watoto hawana ada, mwingine kila mmoja anarundika pale kwa nani? Sasa mchungaji yeye anaenda wapi? Anasema eti mchungaji atampelekea Bwana. Tusome sasa hiyo Wakolosai, tuangalie kama mchungaji anapaswa apeleke kwa Bwana au na wewe una wajibu wa kumwombea. Tuangalie Wakolosai 4 mstari wa 2 na mstari wa 3. Mtumishi wa Mungu hapo, twende wote.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3.
Sura ya 4 mstari wa 2 na mstari wa 3.
Sura ya 4 2 na 3.
Sawa.
Biblia inasema dumuni sana katika kuomba,
Dumuni sana katika kuomba,
mkikesha katika kuomba huku na shukurani,
mkikesha kuomba huku na shukurani,
mkituombea na sisi pia,
mkituombea na sisi pia,
kwamba Mungu atufungulie mlango,
ili Mungu atufungulie milango kwa lile neno lake,
kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo,
tupate kunena siri ya Kristo,
ambayo kwa ajili yake
ambaye kwa ajili yake tumefungwa.
nimefungwa.
Ni mtumishi wa Mungu nani huyu anasema?
Paulo anawaambia Wakolosai, kwa sababu anapita kule, amefungua hiyo makanisa yote, ameenda kwa Timotheo, ameenda wapi, anazunguka mpaka huko Korinto, amepita, anabeba mzigo mkubwa, lakini naye anajipigia debe, anasema jamani, ye na mimi ninahisi kufika mahala ninachoka. Sasa jamani, naopeni kazi, dumuni sana katika kuomba, na wala sio kuomba tu kwa ajili ya maisha yenu, pia mtukumbuke kutuombea na sisi ili tupate mafunuo mapya. Ili mchungaji apate mafunuo yanahitaji pia maombi yako, ufanye ushirika pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Mtegemeze kwa njia ya maombi, muombee, mwambie Bwana wa mbinguni. Unapoenda kulala, unapoinuka, sema Baba, namleta mchungaji, namleta mama mchungaji, naleta familia yake. Bwana, naomba wabariki, wape mafunuo mapya, wape mambo mapya. Na hayo mapya ambayo unawaombea, hata wakiyaleta utapokea, maana uliyaombea. Haleluya. Sasa akileta jambo, mchungaji ameleta mambo gani haya? Hili kanisa mbona hatukuaga na utaratibu wa hivi? Hii jamani, jamani, hii nayo ameleta mambo mageni haya. Sasa mambo mageni ni tatizo, huombi. Mungu wetu ni wa mapya. Ukisoma Yeremia anasema niiteni nami nitawaitikia. Sio kwamba kuitika tu, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutufunulia na yale ambayo hatujui. Si kwamba hapo ulipo unayajua, kuna mambo hujui, na Mungu anataka akuonyeshe hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila akuonyeshe, muombee mchungaji, Bwana ampe mafunuo, ampe siri zake, halafu azilete kwako. Utakuwa unaondoka kila siku wewe uko mpya. Nasema oh, haleluya kanisa letu. Ujumbe wa Jumapili nimebarikiwa. Jumapili ila kwa kweli mchungaji hapo ndipo alipiga. Ah, hii wiki tena amezidi. Yaani wewe utakuwa unaona anazidi tu, anazidi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisimama watumishi wa Mungu, utasikia kupokea na kubarikiwa. Kazi yako hiyo ni ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Niliandika hili wazo kwamba ni lazima washirika kumtegemeza mchungaji kwa maombi yafuatayo. Mambo yanayopelekea washirika kumwombea mchungaji. Yaani kila ambacho mshirika kinamfanya iwe lazima na uwe wajibu kuiombea nyumba ya mchungaji. Kuna mambo haya yafuatayo: A, B na C. A, mchungaji tunamwombea kwa sababu ana vita kubwa kuliko mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Farao alikuwa anatafuta Haruni, alikuwa anamtafuta Musa? Na wauliza, Mafarisayo walikuwa wanawashughulikia kuwatafuta wakina Petero au walikuwa wanamtafuta Yesu? Haya, mfalme Ahabu alikuwa anashughulika kutafuta Israeli au alikuwa anatafuta Elia? Mpaka Elia anakimbia anaenda kwenye pango, si ndio? Sikiliza, nataka nikwambie, mchungaji ana vita vikubwa kuliko mshirika. Ninasema hivyo kwa sababu si kwamba mimi niliokoka tu nikawa mchungaji hivi. Nimekuwa mshirika, nimeokoka mwaka 89, na huo mwaka 89 ninaokoka, nimetoka sasa kwenye dini ya Islamic. Kwenye Islamic huko sisi ni wadhariwa, sio Wakuria, ni shina hilo. Lakini nilipookoka nikakuta wachungaji wana kazi kubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa ninaangalia nasema kama ndio hivi wachungaji wana kibarua. Yaani kuna watu wengine kuasi haasi, kuendelea haendelei, kuokoka haokoki, kutoka kanisani hatoki. Yaani yeye yupo tu. Yaani anakuwa kama kisiki ambacho ni cha ajabu kilishagaota mle ndani ya kanisa. Mbele, nyuma, faida, hasara, yani hata huoni. Yani wa ajabu, ni watu. Na tumekaa nao, na mimi nikiwa mshirika, unajua kuna wakati unafika mahali ukiwa mshirika, unaangalia na mshirika mwenzio, ila hii nayo mchungaji ana kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanyamaza, tunasema basi mchungaji tuendelee baba. Lakini ipo kazi kubwa.
Watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni vita vikubwa vikubwa. Jana tukawa tunaongea kwenye msiba. Hasa tumemaliza tumekaa washirika wakasema sasa mchungaji, tunachanga shilingi ngapi ngapi kwenye msiba huu? Nikasema si tulishagapitisha. Mnataka namna gani? Unajua tumekuwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Tulikuwa na shilingi 1500 rambi rambi, lakini tukaenda shilingi 3000, mwisho 5000. Sasa imefika mahala tuna shilingi 10,000 familia ikitokea kuna msiba, ili tupate chakula kitalisha pale, tutanunua kama ni jeneza imetokea, tutafanya nini, tutaweka vitu vyote vizuri na watu tutawalisha pale ili kumuondolea mzigo yule aliyefiwa. Sasa hapo watu wanajadili mchungaji. Kwa hiyo kwa huyu, kwa vile akuja ibada siku ya Jumapili, eti tunatoa ngapi ngapi? Nikamwambia acheni huo mtego nyinyi, tunatoa mchango, sijawaambia tunaahirisha, mchango unaendelea. Tunamaliza hiyo kazi, wakaondoka, wengine wako kimya. Akaja mzee wa kanisa, baba, wanauliza sasa kesho tuna harambee, tunategemezo. Wengine wanasema mara msiba. Sasa tutafanyaje? Walikuwa wanauliza tutaweza mawili, msiba pamoja na tegemeza? Nikamwambia mzee wa kanisa, unasumbuliwa na wachawi. Unajua ni nini? Tufike mahala tusije tukasumbuliwa na watu waliochoka kanisani. Tunatakiwa tuwaulize, wewe tegemeza uliandaa shilingi ngapi? 50,000. Haya, kwenye msiba unapeleka 50,000. Alafu unaposema nitatoa za tegemeza, mbona hujasema nitatoa za samaki za nyumbani kwangu? Mbona unasema tu ya tegemeza? Sunana, hii ni shida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia fanyeni ni jambo lipite, tuna mambo mengi ya kufanya. Acha tusikarishwe na hawa watu wanapiga makitaimu, hawana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kanisa linabeba watu wa sura kama hiyo. Kama wapo na hapa, hebu tuwaambie pole kabisa kama wapo. Inawezekana. Watu wa mijadala mijadala tu, kila jambo likipangwa wanakusanyika watatu. Eti hizi ngapi kweli? Eti jumulishe 5,000 ukaweka na hizi 6. Jamani jamani, tutakula nini? Tutafanyaje? Sasa unataka iweje? Hutoi mawazo, huchangii chochote, ni shida. Ngoja kama Mungu atatujalia kuwepo jioni, tutajifunza somo la aina ya sadaka ambazo zinasababisha baraka. Kama tutakuwepo, tusipokuwepo na sisi tutarudi nyumbani siku nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufanye vitu kama hivi, kwamba tumwombee mchungaji kwa sababu ana vita vikubwa ndani ya kanisa, ana vita. Wapo mpaka watu wengine hawampendi mchungaji, ila yumo kanisani na hatoki kanisani, na anasema sitoki sasa. Kanisani sitoki, ila na mchungaji simtaki sasa. Sasa wewe unatakaje? Sasa na mchungaji hatoki. Halafu inakuwaje? Sasa na mchungaji tembea tu hivyo hivyo baba. Ujue wapo hawakutaki, ila na wewe usitake kutoka hapa. Wewe kaa hapo tu hivyo hivyo tu. Sasa tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusihangaike na mtu hataki kwenda mbinguni eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni usumbufu. Hii ni vita. Sasa je, huko nje akipita na penyewe watu wanasema, yaani huyu mchungaji huyu alishaga jiona na kichwa yeye na kanisa lake huyu, yaani kwa kweli huyu mchungaji wanampaka kichwa hao watu wake hao, sijui eti ndio wanaitwa washirika, sijui watoto. Na penyewe huko tena anasema, si ndio? Hiyo nao ni vita. Na wenyewe wameshapanga kautatuka kumnyosha siku moja. Sasa nani anamuombea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya vita vya maendeleo na vyenyewe ni vita, na vyenyewe viko juu yake. Mchungaji huyu naye ona sasa anavyopita. Kwani anashushaga na vioo, hawezi atusalimia. Na mimi nilikuwa sijui. Nilipopata hao kagari, mchungaji mmoja tu aliniambia. Mchungaji mmoja aliniambia, baba, nunua gari utaelewa. Sasa hivi bado hujapata majaribu bado. Yaani kuna vituko ni vya ajabu. Na si hivyo tu, hata wewe tu ujipangie tu, kila siku unateremsha tu hapo, unakuja na kamfuko. Utashtukia watu wengine, hivi dada vipi, jana uliteremsha hivi na leo tena ulikuwa umeenda wapi shosti, ulikuwa umeenda wapi? Wanakagua kale kamfuko, ulikuwa umeenda wapi? Wakiona tu ndio maana na juzi haka mfuko kalipita, na juzi ile kalipita. Siku hizi ni wanyama tu. Kwani unadhani anasalimia siku hizi? Hasalimii tayari. Na wewe vita, wewe vita vyako mchungaji upo ndio dawa yao.
Anawaombea. Sasa yeye nani anamuombea? Muombee. Siku moja tutasikia kaanguka na gari lake hapo. Kumbe kuna watu wanasema tutamkomesha siku moja. Sasa kazi ya kanisa ni kumtegemeza mchungaji hata kwa maombi. Haleluya. Lakini B, vita inayomkabili mama mchungaji. Mama mchungaji ana vita ndani ya kanisa. Watumishi wa Mungu kama hapa hawajafika watakuja. Watakuja tu. Yaani mama mchungaji anaringa mwenyewe, yani alibahatishaga tu hata hako ka baba alibahatishaga tu kapoa. Yani alibahatisha tu. Ati ndio anaringa. Iko siku moja tu. Wengine yani kwa kweli eti hata hasalimia alishagajiona yeye wa maana. Hey, watakuja tu. Leo si hawapo, watakuja. Na kama wapo hao ni maagenti wa Ibilisi. Wanamtafuta. Na mama mchungaji ana vita. Tena sasa vita vinavyoenda kwa mama mchungaji ni kabambe. Ni kubwa, hujawahi kuona. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea mama mchungaji. Shetani akishaingia huko akaharibu, na wengine wakwenda, mama mchungaji una taarifa gani? Sasa huko siku hizi mchungaji amepita pale juzi, sijui mchungaji akapita pale, tukaona anashusha, sijui ilikuwa ni vitenge, sijui ni wakisi, sijui hata yeye haelewi elewi, ila anamuingizia vimaneno ambavyo ni vya ajabu. Sikiliza, hivyo ni vita, tuwaombee wa mama mchungaji. Ukiona wanakuja wamefurahia, ujue ndani ya nyumba kuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo amani ndio inapelekea kanisa litembee salama, linaenda vizuri. Yaani wanakuja tu wanacheka, hey baba, hey, tuwahi sasa. Wanatiana na moyo, tuwahi. Unajua Suzi hata kwa ameshaingia ibadani kweli, hebu tuwahi bwana na sisi. Yaani wanatiana moyo. Lakini ikitokea shida, mama naye anasema, sutangulie tu, kwani babu nasubiri nani? Sutangulie tu na mimi napajua kanisani. Tangulia tu baba na mimi niko nakuja. Kuna shida. Tuwaombee. Shetani anawatafuta. Na Biblia inasema nitampiga mchungaji na kundi litafanya nini? Tutatawanyika. Kwa nini litawanyike? Na sisi tuna kazi. Ng'ombe wakati wowote ikisikia njaa, ikahisi njaa, haina sababu ya kusubiri mchungaji aje aifungulie. Hata yenyewe inaanza uuu. Jamani, ng'ombe zimeshaenda kuchunga bado. Ndio maana zimeanza kulia na zile zinajitetea. Fika mahala umuombee mama mchungaji. Lakini vita nyingine iko kwa watoto. Vita inayowakabili watoto wa mchungaji ni vita, waombee. Piga magoti ukiwa kwenye maombi, waombee. Baba, wabariki watoto wa mchungaji, wabariki baba wa... Lakini leo hii mtoto wa kwa mchungaji akikutana jaribu, akiharibikiwa, hewakomehe. Tunasemaga yani watoto wa kwa mchungaji yanakuwa kama majinga majinga, yani wanakuwa kama hawaeleweki. Yani kwa kweli huwaga hamnamo kabisa. Tena mimi nimeona ni kwa wachungaji wengi, ni kwa makanisa mengi hawaombagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa paweje? Sasa yani wanapoharibikiwa kwa mchungaji, kanisa ndio linashangilia eti ndio wanafurahia. Baada ya kusema kwamba hapana, tumwezeshe ingalau mchungaji. Kuna mtoto mmoja sasa ingalau anasoma, na mimi nitupie hapo ingalau kwa mkono mchungaji nimwezeshe ili aende akasome. Ninamwombea mtoto wake, ninafanya ninafanikiwa. Unabeba mzigo wa kumwombea. Wachungaji wakifika mara kuomba, walio wengi zaidi, anafika mahali anasema mkumbuke Rebeka, mkumbuke Matias, mkumbuke na nani, mkumbuke na Mama Lea, Baba wasaidie, libariki kanisa, liinue kanisa. Anamaliza ame, halafu watoto wake alishaga sahau kuwaombea. Alishaga ombea tu washirika, alishaga waombea, angalia vita alivyo navyofanya nini, anamwambia Mungu mpaka watoto wake anajikuta Mungu wangu amesha sahau. Shetani anaingia hapo ta kamata watoto na wabana pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watoto wa wachungaji ndio wanakuwa wa kutoroshwa wengine. Unaona, wachungaji walishakakalia kuomba kwa ajili ya makanisa, na kanisa na halimkumbuki mchungaji hata kumwombea. Watoto ndio hawakumbukwi, ila wanawachekelea tu. Hehe, mchungaji siku hizi sasa ameanza kuhubiri watoto wa wenzake, wa kwake wameshamshinda. Ndio wanaanza sasa hizo. Ameishiwa na upako siku hizi. Maisha mwana mchungaji siku hizi. Sasa afanyeje?
Yaani mnashangilia vile anavyotapatapa, yuko kwenye tatizo, kwenye dimbwi, yaani maji yako yanalazimisha yammeze, na washirika wako wanashangilia. Hey, mnamwona leo mchungaji, yaani mnashangilia kitu gani? Baada ya kumhurumia, baada ya kumwombea. Wewe hata kipindi cha Yesu yupo, usingelishangilia kweli akiwa msalabani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Nilishangaa watu wengine wanasema, yaani wokovu ulikuwa zamani. Zamani kipindi gani? Kipindi cha Yesu. Ungelikuwepo wewe kipindi cha Yesu, ungelimuombea hata kumuombea. Hao ndio wa kwanza kukimbia. Twende namba 5. Nilisema mambo 7, tuyamalize yote haya hapa. Namba 7, namba 5 hili hapa. Washirika wamtambue mchungaji wao na kumstahi. Waefeso 5 mstari wa 12 hadi 13. Mtumishi wa Mungu pale, twende Waefeso hiyo. Tumebakiza mambo mawili. Tunanawa hii issue tunamaliza. Na muda wetu tayari imetimu saa 6 na dakika 19. Nataka nitumie hapo dakika angalau 10. Msomaji wangu twende haraka hapo.